Zetu langu ni Shannon Winzagai.
Nami Zubeida Abdi.
Mtazamaji, katika siku ya leo tumeweza kukuandalia taarifa kemkem, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Bei ya bidhaa inaendelea kuongezeka. Maendeleo shuleni. Mvua ya El Nino yashuhudiwa. Maandalizi ya mtihani.
Mtazamaji, karibu tena. Idara ya hali ya anga inatoa tahadhari kwa wananchi wote kutokana na mvua nyingi ya El Nino inayoendelea kushuhudiwa nchini kote. Zuleika Ahmed anaarifu.
Idara ya hali ya anga imethibitisha kwamba mvua nyingi ya kifuku ijulikanayo kama El Nino itaanza mapema mwezi huu hadi Disemba mwaka huu. Kaunti zitakazoathiriwa zaidi ikiwemo Mombasa, Kisumu, Nakuru, Homa Bay na hata Nairobi. Wakazi walioishi katika kaunti hizo wamehimizwa kuhamia pahali salama. Bila shaka Shannon, Wakisi Wagusi wa Pwani hawakwenda mrama walipolonga kuwa ni vyema kujitahadhari kabla ya hatari. Na wakazi na wazazi wa watahiniwa wa mwaka huu wameweza kuhimizwa waweze kuhamia pahali salama. Nikiripotia runinga ya Chakira, langu ni Zuleika Hamed, kwako studioni Shannon.
Tukiendelea zaidi ni kwamba wanafunzi wafurahia ujio wa mwalimu kwani amefanya maendeleo si haba shuleni humo. Ali Abich na taarifa zaidi.
Hakika mgeni njoo mwenyeji apone. Hii ni baada ya kumwasili mwalimu mkuu Bi Edith Manoti. Tunayaona maendeleo ni ya hapa na pale humu shuleni. Kwa mfano, amehakikisha wanafunzi wake wana bweni, vyumba vya mankuli na hata ameweza kuwapa wanafunzi wenye talanta motisha ya kuendelea na talanta zao. Walivyosema kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, ameweza kushirikiana na walimu wenzake, wanafunzi na hata wanagenzi kuhakikisha kwamba shule imekuwa katika mstari wa mbele. Nikiripotia runinga ya Chakira, langu ni Ali Abish, kwako studioni Shannon.
Natumaini kuwa maendeleo zaidi yatashuhudiwa shuleni humu.
Na Mungu ambariki mwalimu huyo na ampe nguvu zaidi ili kuitumikia shule hiyo. Tukiachana na hayo, mtazamaji, tuangazie masuala yanayofungamana na uchumi humu nchini ambapo Wakenya wanalalamikia ongezeko la bei ya bidhaa. Dazar Hamisi na taarifa hizo kwa kina.
Hapa nimewasili kwenye soko kuu la Mosocho. Wananchi kutoka sehemu mbalimbali za nchi wanalalamikia ongezeko la bei ya bidhaa nchini Kenya. Si hayo tu, gharama ya maisha imekuwa tishio kubwa, kwani si wote wanaweza kutimiza mahitaji yao. Tunakutana na mkazi mmoja kutoka Mosocho, anatueleza masahibu anayopambana nayo hapa soko. Mama, hujambo?
Jambo.
Naomba uanze kutaja majina yako.
Majina yangu iko Sabeti Nyang'au.
Labda utueleze masahibu mnayopambana nayo hapa sokoni.
Si hapa sokoni kuna matatizo mingi sana. Matatizo ya kwanza ni kwamba hii baridi Mungu na upepo karibu beba. Upepo ilikuja juzi juzi ikabeba kibanda yangu ikapeleka hata sijui ilienda wapi huko. Lakini hapana iko bada tena. Sasa sisi ilikuwa napenda customer kuona hivi ilitoroka. Ilitoroka yote. Mimi sasa hata nyanya sina pesa ya kununua nyanya, hata pesa ya kununua kitunguu hakuna kabisa kabisa. Sasa sisi ilikuwa napenda serikali tuone sisi watu hapa soko Mosocho itusaidie, ione kidogo, iturudishie hata kibanda yangu, najua ilienda ijaipata, ijui iuze vitu wapi. Kwa napenda serikali ituone kidogo tu huruma, ituokolee kidogo. Watoto inakufa njaa, hata hakuna kitabu ya kwenda shule kwa sababu biashara iliisha yote.
Wanamuomba rais awasaidie ili kupunguza bei ya bidhaa. Nikiripotia kaunti ya Kisii, Dasa Ramisi, kwako studioni Shannon.
Bila shaka serikali itayakidhi mahitaji yao.
Na tunataraji kwamba rais atafanya mabadiliko katika sekta hiyo ya uchumi. Kwingineko katika sekta ya elimu ni kwamba watahiniwa wa mwaka huu waendelea kujiandaa kwenye mitihani yao ya kitaifa. Dalia Natalia ana mengi zaidi. Kwingineko katika sekta ya elimu ni kwamba watahiniwa wa mwaka huu waendelea kujiandaa kwenye mitihani yao ya kitaifa. Dalia Natalia ana mengi zaidi.
Huku mitihani ya KCPE na KCSE ikikaribia, leo hii nimetia langu katika gatuzi la Nyamira ambapo nimeitembelea shule mahiri ya Farisi ya Rangenyo.